Nikukaribishe kutazama taarifa. Chama cha Mapinduzi kupitia katibu idara ya itikadi na uenezi CCM Zanzibar Comrade Hamis Mbeto Hamis amejibu shutuma ama hoja ambazo mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo Tanzania na ambaye pia ni makamu wa kwanza wa rais ambazo amezieleza katika mfululizo wa ziara zao za kujitambulisha wanazofanya katika mikoa mbalimbali kwa hapa Zanzibar. Akiwa katika moja ya mikoa, makamu wa kwanza ambaye pia ni mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo ameitaka serikali kuhakikisha kwamba wanaifanyia mabadiliko makubwa tume ya uchaguzi visiwani Zanzibar, ambapo yeye ameeleza kwamba tume hiyo haiko sawa sawa. Yako baadhi ya mambo ambayo wao kama chama wanatamani yaondoshe, ikiwemo kura ya mapema. Hamis Mbeto ameweza kujibu hoja hizo kikali, huku akitolea mifano pamoja na vifungu vya kisheria ambavyo pamoja na kumjibu kwa kutumia vifungu vya kisheria. Fuatilia upate nafasi ya kuona kile ambacho Mbeto amekizungumza.
La kwanza ni kura ya siku mbili, hii lazima iondoke. Tulisema sisi hatuwezi kupoteza muda kuja mezani kujadili iwepo au isiwepo, kwa sababu ililetwa kihuni, ililetwa kwa nia ya kufanya dhulma, kwa nia ya kudanganya, kwa nia ya kuiba uchaguzi. Lakini na la pili kubwa tukasema sheria yenyewe ya uchaguzi ifanyiwe marekebisho na secretariat ya tume iondoke, itafutwe secretariat ambayo itaweza kupatikana kwa njia ya wazi, watu wenye uwezo, watu wanaoweza kuwa waadilifu, kwa sababu wapo watu waadilifu katika nchi hii.
Mtu anakwambia tume ya uchaguzi wa Zanzibar haifai, lakini ukiangalia tume yenyewe ilivyo kimuundo na kufanya kazi yake, hakuna katika tume bora kama tume ya uchaguzi wa Zanzibar. Mfano, unapoangalia yani sura ya 4 sheria namba 4 ya tume ya uchaguzi kifungu namba 15. Kifungu namba 15 kimeeleza kwamba kila chama katika uandikishaji kitakuwa na mawakala wake, na mawakala watakuwa na right kuhoji kila kitu, kujiridhisha kila kitu. Alafu leo mtu unasema tume hiyo mbaya, umepewa mtu wako yumo ndani mule anaangalia mchakato mzima wa uandikishaji. Ukitizama sheria namba 4 ya tume ya uchaguzi kifungu cha namba 75 inaelezea kifungu kile mchakato mzima wa matokeo kwamba kila chama kitakuwa na mawakala katika kila chumba cha kupigia kura, na kura zitakazopigwa kwenye chumba kile kitahesabiwa pale pale na matokeo yatabandikwa pale pale, na kila wakala wa chama atachukua matokeo yale, atarekodi na atabandikwa pale pale. Ila kwa kura za urais tu zitapelekwa kwenye kituo husika kwa majumuisho, lakini pale pale kituo A atajulikana chumba hichi rais kapata kura 5, hichi kapata kura 10. Hivi unataka uwazi wa tume upi huo? Unataka uwazi wa tume upi? Alafu leo unazunguka nje unawashawisha watu wakalinde kura zao, ulete fujo. Wakichukuliwa hatua baadaye unazunguka unasema watu walipofidia, wakati wewe ndio uliosimama ukamobilize watu wavunje sheria, wakati sheria inasema wazi, piga kura, kaa mbali zaidi ya mita 200. Na unakwenda kwa nini wakati ndani ya chumba kuna wakala wako, si mmoja? Una wakala kama kuna vyumba 10, una mawakala 10. Shida iko wapi? Lakini muundo wenyewe wa tume imejengwa na makamishna sawa kwa sawa kutoka CCM, kutoka chama cha ACT ndio kilichokuwepo. Lakini mwenyekiti wa tume na maamuzi ya tume yatatokana na vikao vya makamishna wa tume. Kwa maana hiyo mkurugenzi wa tume hawezi kuongeza hata kijiko. Yeye ni karani tu, anasimamia maamuzi ya vikao vya makamishna wa tume ambao nyie mmo. Shida iko wapi? Mnasema oh, fulani aondoke, unaenda kuingilia mpaka mamlaka ya rais ya uteuzi. Kwani mkurugenzi anafanya kazi kwa akili zake au kwa mujibu wa sheria? Sasa haya ndo matatizo wenzetu. Kwa mfano sasa hivi mmemsikia mwenyekiti wa ACT anasema sisi kama kura mapema haijabadilishwa hatuelewi. Kwani sosi ya kura mapema imetoka wapi? Sheria namba 4 ya 2018 ibara ya 82 ikatungwa sheria ya kura ya mapema. Wenzetu wana kawaida ya kususia mambo.
Sasa mnaposusia chombo cha kutunga sheria, sheria inapitishwa baadaye. Sasa mnataka kurudi, Waingereza wanasema past is dead, kitendo kilichopita kimekufa, kunabidi harama. Kama hii sheria msingeitaka mngelikuwepo, msingesusa, si mngekataa barazani. Huwezi ukabadilisha sheria kienyeji, lazima irudi barazani ikafanyiwe marekebisho. Na hii sheria imekuja vipi? Tatizo kubwa ambalo nalisema kila siku ilikuwa mfano Fantastic, wewe umeomba kazi kuwa wakala, sorry, kuwa PO au PA au assistant PO tume ya uchaguzi, ukapata, ukaambiwa Fantastic, wewe kituo chako cha usimamizi kitakuwa Kwahani, si ndio?
Ndio.
Lakini wewe kura yako unapiga Mombasa, unasimamia majukumu yako Kwahani, shafahamu, ushasimamia Kwahani.
Sawa sawa. Na kulijua hilo hilo.
Sasa unaangalia muda, nikatimize na mimi haki yangu ya katiba kwenye kituo changu, kwenye daftari langu, nikapiga kura. Unaomba ruksa pale, unamwachia mwenzio, unakwenda kule sasa kwenye jina lako. Ukifika kule wale mawakala wanakuzuia, wanaanza fujo, ah, huyu asipige kule, kapiga, ushafahamu. Watu wakaumiza kichwa, tufanyeje ili tutoke hapa? Tukasema kwamba basi sawa, kama shida ni hiyo, basi maofisa wote wa tume, kifungu hicho kinachosema, pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama wapige kura mapema ili wakatimize majukumu yao ya ulinzi na usalama. Na ndio maana kuna siku nilimwambia Zitto Kabwe akajenga hoja, kwa nini bara wanapiga kura moja kwa siku moja tofauti na Zanzibar? Nyewe mnakumbuka siku zote uchaguzi wa Zanzibar unagubikwa na fujo na michafuko na hasia, kwa sababu sisi viongozi wa kisiasa tunahamasisha wananchi wetu wakalinde kura zao kwenye kituo.
Na ghasia.
Sasa huyo polisi akae kwenye mstari apige kura, huku makundi yanaenda kuvamia kituo cha uchaguzi. Huo uchaguzi gani huo? Na ndio maana tumekula hasara serikali kujenga mabloki kila barabara. Mmesahau nyie, tushapigwa karantini hapa eneo moja la mjini hapa, marufuku kutoka wiki nzima. Tunataka turudi kule, lakini tunachochea ndio sisi wanasiasa. Unamwambia mtu sheria unaijua, kalinde kura yako. Huyu mwananchi analinda kura vipi wakati kule una wakala wako? Haruhusiwi. Sasa kama tusipowatengezea mazingira mazuri vyombo vya ulinzi, siku ile wadhibiti hasia mapema, na ndio maana ikaja rai kwamba tuwapige kura mapema, wawe na doria huko ili tumalize uchaguzi kwa mapema.